Amen, amen. Welcome back on HPTV in the Morning Show. Karibuni mara tena. Leo ni siku ambayo ni siku Bwana ameandaa asubuhi ya leo. Najua Bwana anaenda kutubariki, anaenda kutuinua. Popote pale ulipo tunakukaribisha mara tena kwa kuwa siku ya leo Bwana ameandaa mtumishi wake. Yes, hata kama mambo yamekuwa asubuhi imeamka na rasharasha hapa na pale, Bwana amemwezesha kafika mahala hapa. Na acha tu tukampe muda ambao Bwana atatupatia tukaweze kusikia kutoka kwake, na najua atachukua muda mfupi sana. Sasa usibanduke mahali popote pale ulipo. Kama unatutazama kwa mara ya kwanza, hapa ni Heavenly TV, kipindi kinaitwa HPTV in the Morning Show, na tunaye mtumishi wa Bwana anaitwa Pastor Jackson Siome ambaye Bwana amemtayarisha asubuhi ya leo na anakwenda kukua baraka kwako. Mimi mwenyewe naitwa Bidi Jerikso. Karibu sana kwa kipindi cha kipendacho. Ndio Bwana anaenda kutubariki na kutupeleka kwenye hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi.
Amen, amen.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante. Sasa ni wakati wako, Bwana akaweze kukutumia.
Amen, asante.
Karibu.
Nakusalimu mahali popote ulipo, mtazamaji mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Pastor Jackson Siome. Nataka tuombe ili nikuletee neno ambalo Bwana ametayarisha siku ya leo. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye ananitazama. Namwombea neema, nami naomba ninapoenda Bwana kusema neno lako likaguse moyo wake mfalme, na likabadilisha hata maisha yake na mtazamo wake katika maisha haya, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Leo kama vile umesikia, naitwa Pastor Jackson Siome na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. I am born again. Na nimekuletea neno siku ya leo la kukuchallenge katika kitabu cha Zaburi sura ya 24. Mstari wake mdogo ni mstari wa 7 kuendelea. Biblia inasema ya kwamba lift up your heads, O ye gates, and be lifted, and be lifted up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. Huyu mwandishi kuna malango fulani ambayo anashughulikia ama anayaamrisha kwamba yainue vichwa zao na mfalme wa utukufu ili akaweze kuingia. Na ukisoma ukifanya utafiti wa huu mstari, uko na anapoamrisha haya malango kuinuka, kwamba kuna mfalme wa utukufu anapaswa kuingia. Tena anauliza mstari wa 8, who is this King of glory? Anasema the Lord strong and mighty, and the Lord mighty in battle. Ya kwamba Mungu aliye hodari na aliye na nguvu, na aliye na nguvu katika vita. In our lives that we are living in this world, in every step of life there are doors. Kuna malango ambayo huwa yanazuia mtu. Usipoelewa hivyo mpendwa, unaweza kwama mahali pamoja muda mrefu sana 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 sana. Katika maisha haya tunaishi, ili jambo lolote lipate upenyo katika maisha ya mwanadamu, inahitaji force fulani, force, uapply force, uapply energy, uapply power. Kwa sababu gani una apply power? Kwa sababu hiyo njia haujaipitia. Kuna imefungwa, kuna vitu imefungwa. Hata tukienda katika mambo ya asili, paipu ya maji ikikaa muda mrefu bila maji kupitia hapo, kuna vitu zinafunga hapo, kuna uchafu inafunga hapo, so lazima tena ioshwe, ipanguzwe. Na imagine njia ambayo wewe haujaipitia, step ambayo wewe haujaifika. Hata mtoto mdogo anapozaliwa, mtoto mchanga, kuna wakati anaanza kukua, anapoendelea kukua, kuna mashida anakuwa nayo. Sometimes mwingine akimea meno lazima agonjeke, lazima temperature ipande, mambo kama hayo. Even in life that you are living, every step that you have to make, there must be forces ambazo zimekaa hapo zinakuuliza unataka kwenda wapi. Si wewe ushaiona mtu anabarikiwa hivi na anakufa, mwingine anafanyiwa promotion anapata ajali. Those are the gates of heads ambazo zinajaribu kumzuilia. Na kuna wengine wanaweza barikiwa na waone mambo mengine. Kuna wengine shetani anaweza kusudia kwamba wasibarikiwe, wabaki hapo milele, because there is force ambayo inakuoppose. And kitu cha kuelewa ni kwamba hata wewe unahitaji force ya kwenda nayo. A lot of people nowadays wanaishi maisha yao bila force yoyote ya Mungu. Huwezi ukaishi maisha haya mpendwa bila kuwa na force ambayo inakubaka. Watu wametumainia sana Godfather. Godfather peke yake hawezi. Connection peke yake haiwezi.
Kusema umezaliwa ati wewe ni mrembo sana, ati kupata ndoa utapata kiurahisi, ni uongo. Kuna warembo wamezeeka bila ndoa. Kusema uko na capital ya kufanya biashara sasa uko na enough capacity, ni uongo. Kuna watu walikuwa na enough financial supply, lakini haikuwork. Kuna spiritual force ambayo inahitaji zaidi ya hiyo uko nayo. Kusema tuko na masomo sasa, umesha graduate, sijui umepata PhD, sasa kupata kazi kwako ni rahisi, ni kujidanganya mpendwa. Kuna watu walikuwa na PhD, wengine makaratasi imekaa, ma certificate zimekaa bila kupata kazi. Nini ambacho nimekuja kuambia siku ya leo? You need a spiritual energy, a spiritual force ambayo itakusaidia wewe kufika katika destiny yako. Unahitaji nguvu ya kiroho ambayo ni nguvu ya Mungu itakayokuwezesha kusustain hiyo business ambayo unaona inaanguka. Unahitaji spiritual force ambayo itakuwezesha kusustain that marriage ambayo unaona ina collapse. Unahitaji spiritual force ambayo itakusaidia wewe kusustain hiyo kazi ambayo unaona iko na msukosuko. Hata kama uko na all that it takes physically, lakini umepungukiwa katika mambo ya kiroho. Kuna mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, mimi sasa nimetimiza sheria zote za Musa, nini kingine ambacho napaswa kufanya? Yesu akampatia condition nyingine moja, na hiyo condition mara mingi huwa inagharimu sana. Akamwambia tuuze kila kitu alafu kuja unifuate. Alikuwa anataka kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu akamwambia wewe enda ufanye kila kitu, uuze kila kitu, sisi tunakungojea ukuje. Lakini wakati aliona hiyo condition ni ngumu, kwa sababu mitume walikuwa wameacha vitu zao, wakaachia wazazi wao, wengine wakaacha maneti na maboti katika meli, wakaacha melikebu, wakaenda wakaanza kufuata Yesu. Matax collectors wakaacha tax zao wakamfuata Yesu. Na wewe sasa, huyu sasa amekuja na ako na vitu, ako na mali, anamuuliza Yesu ati nafanya nini ndio nikufuate, nikuwe mwanafunzi mmoja wapo wa wanafunzi wake. Yesu akampatia the same same condition ya kwamba ukitaka qualify kunifuata, wewe uuze kila kitu uko nacho na ugawie maskini ule nifuata. Huyo kijana akaona ya kwamba hiyo condition ni hatari sana. So there are several conditions ambazo katika maisha haya mpendo, ukitaka kufanya mambo fulani, japo ni ngumu, lakini lazima uzifuate ili ya kwamba ukaweze kufikiria mahali pale ambapo unaenda. These are the doors, everlasting doors. Inaitwa the everlasting doors. Everlasting doors ni the doors of your destiny, malango ya hatima yako. Sometimes unafikia mlango fulani, unabisha haufunguki, unabisha haufunguki, unabisha haufunguki. What do you have to do? You need to go for some power, some capacity. Kuna nguvu ambazo unapaswa kuendea, ambazo sasa hizo nguvu sio za kimwili, si ati sasa unajua nani ama hujui nani. Ni nguvu za kiroho ambazo ni za Mungu. Na that's why in the book of Psalms 42 verse 7 nasema deep calleth unto deep, ya kwamba kilindi kinaitana kwa kilindi. Hiyo shida yako imeenda deep mpaka wapi? Hiyo changamoto yako imekuwa na uzito kiwango kipi? Imeenda kiwango kipi? The same same depth ambayo hiyo shida imeenda, hata wewe utaenda the same same depth ukitafuta, because inahitaji equivalent force ya hiyo ya solution, inahitaji equivalent force. Na sio ati kana kwamba Mungu anatutesa wapendwa akikuambia ati tumtafute kwa bidii. Ni ile mzigo ambayo shetani amekuwekea ndio ina demand the same amount of the grace of God ili ya kwamba uweze kuiondoa. Ni ile mzigo ambayo umebebeshwa. Biblia inasema kwamba njooni kwangu enyi wote ambao mmenyanyaswa na shetani na mmebebeshwa mzigo. Maana nayo kukuja kwa Mungu si hatutakuja na ukae tena. Kuna mzigo wake ni ambaye anasema naye mzigo yangu ni laini. Watu wengi wanataka ati kama ameokoka asibebeshwe na Mungu mzigo yoyote. Ni mpendwa, unaacha ile mzigo ya shetani, kwa sababu mzigo wa shetani kufinyilia mtu, kumpatia magonjwa, yani kumfinyilia maisha, kumwangamiza. Lakini mzigo ya Mungu unakupatia amani ya moyo na unakupatia uzima wa milele. Lakini besides that, ya kwamba amani ya moyo, there is a task, kuna mzigo fulani ambao unapaswa kubeba. So yasema ya kwamba lift up your heads, anakuja na command, anaamrisha. Lazima ufike mahali sasa ukue, utafute Mungu mpaka ukuwe na amri fulani, ama utafute mtu wa Mungu ambaye ako na amri katika ulimwengu wa roho, amrishe sasa ile mzigo ambao umekalia, kwamba uinue vichwa zao sasa. Wakati wake wa kukaa hapo umefika mwisho. O ye gates, and be lift up, na muinuliwe. Everlasting doors ni malango ya milele, the doors of destiny ambazo zinazuianga mtu kufikia kupursue destiny yake.
And the King of Glory shall come in. Na anasema na sasa mfalme wa utukufu atakuja kwake. Na mfalme wa utukufu sasa anakuja kwa njia gani? Kupitia wewe ambaye umeokoka, kupitia wewe ambaye umempokea Yesu Kristo. Ndio mfalme wa utukufu anajidhihirisha kupitia ndani yako, because wewe mwenyewe peke yako hiyo jambo hauwezi. Hata ukifanya miaka 7 hiyo mlango haiwezi funguka. Hata kama itafunguka, itafunguka, lakini utakuwa na majuto, maana baraka ya mwanadamu iko na majuto. Anasema and the King of Glory shall come in. Ndio anauliza, anauliza tena huyu mfalme wa utukufu ni nani? Ndio hiyo malango ijue ya kwamba huyu mfalme wa utukufu sio mtu hivi hivi, ni mtu ambaye ako na nguvu, ako na authority, ako na power. Verse 8 ndio inauliza ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu. Unasikia sasa? Maana hiyo gate, hiyo mlango unataka kuingia haitaki mtu hivi hivi. Inataka kwanza mtu qualification akuwe mtu mwenye nguvu. Inataka tena akuwe hodari. Wewe uko na nguvu ya kutosha? Wewe uko na uhodari wa kutosha? Qualification ya tatu ni Bwana hodari wa vita. Tena Bwana ambaye amezoea kupigana vita. The Lord of Hosts, Bwana hodari wa vita. Wewe umepigana vita vingapi bila kuhusisha mtu yoyote na ukashinda hiyo vita? So unahitaji force ya mbinguni mpendwa. Bwana hodari wa vita. Anasema inueni vichwa zenu, tena anarejelea kuziambia inueni vichwa zenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu tena apate kuingia. Tena anarudia, nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi. Sasa hapa anajitambulisha kama Bwana wa majeshi. Wewe uko na majeshi wangapi ambao watakusababisha hiyo biashara ithrive hapo? Umeweka biashara katikati ya waganga na wachawi, watu ambao wanaenda kwa kamte, na hauna madhabahu yoyote umesimamisha. Hauna bwana yeyote ambaye hiyo biashara mpendwa, kufunga si ati ni tafadhali. Kwa sababu hauna force. Wale wako na force of darkness, wewe hauna force yoyote. Sasa unahitaji huyu Bwana wa majeshi, Bwana hodari wa vita. Yeye ndiye mfalme wa utukufu. He is the King of glory. Mpendwa, Bwana akusaidie sana na Bwana akutie nguvu sana. Nataka nikuombee kama unahisi ya kwamba kuna mlango yoyote ambayo iko mbele yako, umebisha mara mingi na umekataa kufunguka. Kuna wengine wamebisha milango ya kazi imekataa kufunguka. Wengine wamebisha milango ya ndoa imekataa kufunguka. Wengine wanabisha milango aina mbalimbali, milango hata ya huduma imekataa kufunguka. We need the force of God to help us. Let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, ninaleta mpendwa huyu ambaye ananisikiliza mbele zako. Ninamtabiria malango yoyote ambaye amekwama mbele yake sasa. Your time is over. Wakati wako umefika mwisho. Enyi malango, na waamrisheni katika jina la Yesu Kristo, muinue vichwa zenu. Inua vichwa zako sasa. Inua vichwa zako. Wewe malango ambao umekataa kufunguka muda mrefu, ninakuamrisha sasa ufunguke. Inua vichwa zako katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia breakthrough. I don't care what you are going through. Sijui ya kwamba hiyo shida ilianza lini. Sijui ya kwamba hiyo ugonjwa ilianza lini, lakini najua kunaye mmoja ambaye ni Bwana wa majeshi, ambaye akiingia mahali, mfalme wa utukufu, mambo yote yanakuwa sawa. Sasa ninakutangazia katika jina la Yesu Kristo, ukapokee msaada wa Bwana, ukapokee uponyaji, ukapokee neema mpya. I declare a new season in your life, a season of breakthrough, a season of power, a season of divine supply. Ninakutangazia katika jina la Yesu Kristo majira ya favor, a season of favor of God upon your life in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus, because you are doing it. In the name of the Lord we believe, trust and pray.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Thank you so much, mtumishi wa Bwana. Wewe ni baraka sana. Tunakushukuru sana.
Hallelujah.
Asante kwa kuchukua muda wako asubuhi yote kufika mahala hapa, sio bure.
Amen.
Bwana endelee kutenda mema, endelee kukuinua kwa huduma yako, kaendelee kumuona na wacha kwa baraka kwa wengi na ushuhuda kwa wengi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Asante. Asante. Hallelujah. Amen.
Amen. Hata mtazamaji tunakushukuru sana, wale ambao mmetangamana nasi kwenye mitandao ya kijamii tunakushukuru sana. Kwa dakika moja, mtumishi, unaweza tuambia tutakupata wapi na unashiriki wapi tukaweze kutembelea?
Yes, mimi napatikana katika kanisa la Apostolic Pathway Church of Christ ambalo liko pale maeneo ya Jogoo Road. Ukitaka kunipata unaweza nipigia simu kwa namba yangu ambayo ni 0711 279 283, 0711 279 283. Amen.
Amen. Sawa sawa, pale Jogoo Road tunaweza kutangamana na Pastor Jackson Siome na itakuwa baraka sana. Yes, kama pia kwa hizi area zetu za hapa Progressive, Githurai, Mwiki, Kahawa na the surroundings, karibuni sana hapa Pefa Kimbo Church. Nyinyi ni baraka sana. Amen.
Na tunapomalizia, hata waelekezi wangu asubuhi ya leo tunashukuru sana. Umekuwa na Pastor Nick pale kwa TX, asante sana. Mungu aendelee kubariki na kutenda mema. Our camera director huko Felix, thank you so much. Bwana azidi kubariki. And even to our board manager Mercy Gudoi, Bwana azidi kubariki na kutenda mema. And not forgetting our CEO Bishop Reverend James Lee Wesonga, thank you so much, man of God. The Lord bless you and do you good. Together with our mom Pastor Lydia Wesonga, Bwana azidi kubariki na kutenda mema. Na HPTV in the Morning Show family, nyinyi wote Bwana azidi kuwatenda mema. Team VDJ Erickson nawapenda sana. Bwana azidi kuwabariki na kuwatenda mema kwa kushikilia kipindi na kunishikilia, na nawashukuru sana. And above all, we give all the glory and honor to the Almighty God for giving us even the grace to minister on this day. May the Lord be glorified. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ
and the love of God
and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Surely goodness and mercies shall follow us all the days of our lives, and shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Be blessed. Have a lovely day. Lord do you good. Shalom.